Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalamu ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha sadatul kiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya tafsiri za ndoto, na leo tutazungumzia ru'yatul hadithati fil manami, zile ndoto ambazo mtu amelala kisha anaota amepata ajali. Tukianza na ndoto ya kwanza, wafasiri wa ndoto wanasema warubama tadullu hadithu sayyara ala mufajaati wa taghayyurati judhuriya fi hayatika. Na endapo mtu amelala kisha ikamwijia ndoto amepata ajali ya gari, wafasiri wa ndoto wanasema huenda ikajulisha ndoto hiyo juu ya matatizo ya ghafla na mabadiliko ya ghafla yatakayokusibu katika maisha yako. Lakini ndoto hii siyo nzuri, mabadiliko yenyewe na matatizo yenyewe yatakayokupata ghafla huenda katika afya yako au katika milango yako ya mali au katika milango yako ya biashara na mambo mengine yanayofungamana na maisha. Warubama tadullu ala nazaat bainaka wa baina aqaribika au asdiqaika, na huenda ndoto ya kupata ajali ya gari ikajulisha juu ya mzozo utakaojitokeza baina yako wewe na baina ya watu wako wa karibu au rafiki zako au fi bai'ati amalika, au matatizo yatakayojitokeza katika mazingira ya kazi yako au ya kazini kwako. Wa in kana alhadithu qad intaha bilwuqu'i bilma'i, na ikiwa ajali yenyewe itamalizikia na mtu kutumbukia ndani ya maji, fahadha qad yadullu ala alkhawfi alladhi yu'ana minhu sahibu ru'ya, basi ndoto hii itakuwa inajulisha juu ya matatizo na hofu atakazokumbana nazo huyo mwenye ndoto. Umeota umepanda gari, kisha gari hilo likapata ajali, likaenda likatumbukia kwenye maji, basi hii ni dalili inayoonyesha kwamba wewe utapatwa na jambo baya, utaingiwa na hofu, utakumbana na matatizo makubwa kabisa katika maisha yako. Ndoto hiyo pia siyo ndoto nzuri. Warubama yadullu ala mashakili maa habibatihi au makhtubatihi, na yule ambaye amelala akaota amepata ajali ya gari na lile gari likatumbukia ndani ya maji, huenda ndoto hii pia ikajulisha juu ya matatizo yatakayotokea pamoja na mpenzi wake au na mchumba wake. Kwa kama wewe una mpenzi wako au una mchumba wako, mnaenda vizuri kabisa, lakini umelala ikakuijia ndoto umepata ajali ya gari na lile gari limetumbukia ndani ya maji, basi jua kwamba kuna matatizo yatakayozuka baina yako wewe na mpenzi wako au na mchumba wako. Yaqulu Ibn Sirin rahimahullah, anasema mwanawachuoni Muhammad Ibn Sirin, mfasiri wa ndoto huyu, Allah muhifadhi na amrehemu, anna man raa fil manami yaqudu fihi sayara, ya kwamba yoyote atakayelala akaota anaendesha gari, rubama yadullu ala suhubati alkabira allati yuwajihuha, ndoto hii huenda ikajulisha juu ya mambo makubwa magumu atakayoyaelekea au yatakayomuelekea katika maisha yake. Kama ambavyo anapata tabu kuendesha lile gari, anapita kwenye barabara mbovu, anatumia control kulicontrol lile gari. Ndivyo ambavyo yajulisha ndoto hii juu ya ugumu wa matatizo atakayokumbana nayo katika maisha yake ya duniani. Waman raa annahu yanju min hadithi sayara, na yeyote atakayelala ikamwijia ndoto ameokoka kutoka kwenye ajali ya gari. Yaani anasafiri katika gari kisha lile gari likapata ajali, lakini yeye akajiona ni miongoni mwa wale waliookoka kutokana na hiyo ajali. Sawaun kana dhakarun au untha, ni mamoja muotaji awe ni mwanamume au awe ni mwanamke. Fasawfa yuwajihu adadu min alhumumi wal ahzan, basi huenda mtu huyo akakumbana na idadi kubwa ya huzuni na matatizo mengi. Walakinaha sawfa tazul, lakini huenda hayo matatizo yatakayomkumba huenda yakaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ameota akapata ajali, lakini ameokoka kutokana na ajali hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, ukilala ukaota umepata ajali lakini umeokoka kutokana na hiyo ajali, basi jua kwamba kuna matatizo ama kuna idadi kubwa au kuna idadi nyingi ya matatizo itakayokukumba wewe na huzuni nyingi zitakazokusibu wewe, lakini huenda ukaokoka kutokana na matatizo hayo. Wa in kunta qad kumta bil hadith ala tariqi wa'arin wa ghairu mustawa, na ikiwa umeota umepata ajali lakini umesimama kwenye njia mbaya, njia yenye makorongo, njia ambayo haijanyooka, haiko katika mustawa, fahadha yadullu ala dukhulika fi tariqin khati'i, basi ndoto hii inajulisha juu ya kuingia kwako katika njia ya makosa. Yani katika maisha yako ya uhalisia utaingia kwenye njia ya makosa. Wasaufa yajlibu laka almasaib walmashakil, na huenda hiyo misiba na hayo matatizo ndiyo yatakayokuvuta wewe mpaka ukaingia kwenye njia ya makosa. Waman raa annahu yaqudu sayaratun walmasabihu alamamiyya qad intafaat, na yoyote atakayelala akaota anaendesha gari, ghafla taa za mbele za gari zikazimika, wa waqaa hadithun, hapo hapo ikatokea ajali, fahadha yadullu ala dukhulika fi amri ham, basi ndoto hii inajulisha juu ya kuingia kwako katika matatizo. Umelala unaota wewe mwenyewe waendesha gari, lakini taa za mbele zikazimika ghafla za gari na ajali ikatokea hapo hapo, basi jua kwamba wewe utakuja kuingia kwenye matatizo makubwa sana. Wa ru'yatun najat min alhadithi fil manami, na wakati mwingine ukilala ukaota umeokolewa kutoka kwenye ajali, dalilu ala mfiraji alhammi wa qada'i dain. Wakati mwingine ndoto hii inabashiri juu ya kupata faraja ya matatizo na Mwenyezi Mungu kukupa uwezo ukalipa deni unalodaiwa. Wakati mwingine si unayo matatizo na unadaiwa. Sasa ukiota umepata ajali kisha ukaokoka kutokana na hiyo ajali, ni dalili ya kupata faraja juu ya dhiki ulionayo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kukupa uwezo wa kulipa deni unalodaiwa. Ru'yatu hadithi sayarati fi manami almar'ati alhamil, lakini mwanamke ambaye ni mjamzito akilala kisha ikamwijia ndoto amepata ajali ya gari, dalilu ala mataibi fatrati alhamli wal alami shadid, hii ni dalili ya kuingia kwenye tabu nyingi katika kipindi cha ujauzito na machungu makubwa au maumivu makali. Warubama yadullu ala suubat fi fatrati alwilada, na huenda ndoto hii ikajulisha juu ya ugumu atakaoupata katika kile kipindi cha kujifungua. Wa minal mumkin an takuna mutaasira, na ni miongoni mwa jambo linalowezekana ya kwamba mwanamke huyo kujifungua kwake kutakuwa ni kuzito zaidi. Kwa hiyo anahitajia kujishughulikia na dua nyingi. Wa ru'yatun najati min alhadithi fi manami alhamil, na mwanamke ambaye ni mjamzito akilala akaota kapata ajali lakini ameokolewa katika hiyo ajali, yadullu ala alwiladati sahlati almutayassira, Ndoto hii inajulisha kuzaa kwake kutakuwa ni kwepesi na ni rahisi kabisa, atazaa bila matatizo ya aina yoyote. Wayadullu aidan ala salamati almaulud, na pia ndoto hiyo inaweza ikajulisha juu ya usalama wa kile kitakachozaliwa. Wasaufa takunu saatu wiladati sahlatan khaliyatan min almataib, na huenda ndoto hiyo ikajulisha ya kwamba ile saa ya kuzaa kwake atazaa kwa wepesi na ataepukana kutokana na matatizo. Wa ru'yatu shakhsi fil hulumi annahu tuwfiya bisababi hadith, na mtu akilala ikamwijia ndoto amefishwa kwa sababu ya ajali iliyotokea, fahadha yakunu dalilu ala al-akhta'i allati yartakibuha fi hayatihi, basi ndoto hii inajulisha juu ya makosa anayoyapandanisha katika maisha yake. Yaani ni kwamba mtu ameota yuko kwenye safari, yuko kwenye usafiri, ajali ikatokea, akafishwa kwenye ajali hiyo, basi wafasiri wa ndoto wanasema hii ni dalili ya kutumbukia kwenye makosa katika maisha yake ya duniani. Kwa hiyo akishtuka kutoka usingizini anatakiwa ajikague, na kama kweli ametumbukia kwenye makosa atakiwa ajirekebishe. Wayadullu hadithu sayarati wa ta'attuliha wa adamu alqudrati ala islahiha mushiran li khasaratin maliyatin kabira wa sawfa yata'arradu laha ar-ra'i. Ikiwa mtu amelala akaota amepata ajali ya gari na ile gari ikawa ni write off na akashindwa kuirekebisha ile gari, basi ndoto hii inaashiri au inabashiri juu ya hasara kubwa ya mali atakayoipata yule muotaji. Kwa hiyo ndoto hii siyo nzuri. Endapo umelala kisha ikakuijia ndoto hiyo, unatakiwa ufanye harakati za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na madhila, au unaweza ukatumia njia yoyote ile ambayo unaamini kwamba itakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukuepusha kutokana na matatizo hayo. Ndugu mtazamaji, kwa leo tutaishia hapa, isipokuwa usia wangu, ndoto yoyote unayoiota jitahidi sana kuifikisha kwa mtaalamu ambaye unaamini kwamba ni mcha Mungu, anayo maarifa ya kufasiri ndoto, akutafsirie ndoto. Kama ni ndoto nzuri, ufanye harakati kuyaendea hayo mazuri uliyoonyeshwa kupitia ndoto, na kama ni ndoto mbaya, ufanye harakati kuyakimbia hayo mabaya uliyoonyeshwa kupitia ndoto. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.